Papai, tikitiki maji, tikitiki maji, aina za matunda, aina za matunda, aina za matunda.
SP Shamila Kasimu Mkomwa ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya Ilemela, lakini vile vile ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mwanza. Kama tunavyojua, kila mwaka ifikapo mwezi wa 3 tarehe 8 dunia huwa inasherehekea siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo sisi kama polisi wanawake mkoa wa Mwanza huwa tunakuwaga na activity kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 siku ya kilele. Na hizo activity ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii, pamoja na kutoa misaada kwa makundi yenye uhitaji maalum. Tumesukumwa kuja katika hiki kituo cha kulelea watoto wenye uhitaji maalum cha Huruma. Kwanza kabisa kuionyesha jamii kwamba sisi polisi licha ya kupambana na uhalifu na kuhakikisha usalama wa raia na mali zake, pia huwa tunajihusisha na utoaji wa misaada kwenye makundi yenye uhitaji maalum. Na kingine kilichotusukuma sana kuja katika hichi kituo ni kutoa elimu kwa walimu na walezi na wanafunzi wenyewe. Elimu haswa inahusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, kwani tunaamini watoto wa aina hii wenye ulemavu huwa wanapitia changamoto nyingi, ikiwa changamoto ya kunyimwa elimu, changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia ikiwa ni ya kulawitiwa au kubakwa, na hata wazazi wengine wanadiriki kuwaficha watoto zao ili wasipate hii elimu. Kwa hiyo ujaji wetu hapa tunataka kuongea na wazazi waliofika hapa. Hawa wazazi wawe mabalozi kwa wazazi wengine ambao huko mitaani wameficha watoto wao. Wajue kwamba elimu ni kwa kila mtoto. Mtoto mlemavu hana haki ya kupata elimu kama watoto wengine. Kwa hiyo tunawapongeza hawa wazazi ambao licha ya changamoto ambazo wanazo watoto zao wameamua kuja kuwapa elimu, wakijua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha.
Walimu, najua mna kazi ya ziada, yaani tofauti na zile shule zingine, hapa kuna nguvu ya ziada inatumika kwa sababu tumeangalia aina ya watoto ambao mko nao. Tungeomba sana mwalimu, kwenye zile mada mnazofundisha, suala la usalama barabarani pia lipewe kipaumbele. Na sheria ya usalama barabarani kwa sasa hivi pia imefanyiwa marekebisho. Kuna alama ambazo zinatambua watu wenye ulemavu wa mwili, lakini ulemavu wa kusikia. Kuna baadhi ya maeneo kuna hizo alama kwamba sehemu ambazo haya makundi yanavuka kwa muda wa kila wakati kuna zile alama. Kwa hiyo walimu tukishirikiana basi na jeshi la polisi, ni jukumu letu sisi wote waelimisha hawa wanafunzi matumizi sahihi ya barabara kama ambavyo wale wanafunzi wa shule zingine wanapatiwa yale mafunzo.
Watoto hawa wamekuwa wakinyanyaswa, wamekuwa wakipitia katika mazingira magumu, na wakati mwingine taarifa zile zimekuwa ni shida kupelekwa katika vituo vya polisi. Wazazi wamekuwa wakiogopa au watoto wenyewe wamekuwa wakiogopa kwenda polisi. Watoto wetu wamekuwa wakitumikishwa, hawaendi shule, wanapewa wakauze kwa ajili ya kuzihudumia familia. Hivyo basi watoto wakijikuta wakiingia katika masuala ambayo si mazuri, watoto wanaingia katika masuala ya madawa ya kulevya, wanavuta bangi, wanafanya vitu viovu kupitia kutumikishwa na wazazi. Kwa hiyo wewe kama mzazi umeona swala hilo kwa jirani, umeona swala hilo mtaani kwako au hata mtaa mwingine, basi fika pale kata, onana na mimi, tutaweza kushughulikia swala hilo.
Ilikuwa zamani unaweza ukasema nimebakwa, watu wakawa wanakushangaa, au umefanywa vile vitendo vya siri sana, umelawitiwa. Na nasema hivyo kwa sababu ni makosa ambayo ni ya kisiri, si ndio? Tunaona hata aibu mtu unapofika kuyazungumza. Kwa hiyo sasa baada ya kuona hizo changamoto zimekuwa nyingi na watu hawaji kuripoti, kitengo hiki kikaanzishwa mwaka 2007 na mwaka 2011 hapa Mwanza madawati haya yalianzishwa katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza, na vituo vyote vilivyoko hapa mjini Mwanza vyote vina madawati ya jinsia na watoto. Kazi kubwa ya haya madawati ni kusikiliza makosa yote ya unyanyasaji. Unyanyasaji kama ambavyo afande alitambulisha kwamba sisi tunadili na makosa ya unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia tunaweza tukasema tukauzungumzia sana kwa sababu tunazungumzia watoto na nyinyi ndio wazazi na ndio nyinyi walezi. Unyanyasaji tunaona unafanyika sana kwa wazazi. Wazazi wamekuwa wakifanya unyanyasaji kwa watoto. Mfano, unaweza ukakuta wanafanya unyanyasaji wa kupiga sana, ambao tunaweza kusema unyanyasaji wa kisaikolojia, wa kimwili.
Yaani kwamba unampiga sana mtoto alafu mwisho wa siku unakaa naye, wakati huo unakuta ni mtoto ambaye ana matatizo kama haya, mtoto ambaye yuko kwenye mahitaji maalum, si ndio? Viko vitu kama hivyo, lakini bado unakuta mnavificha, hamvisemi. Lakini sasa kupitia dawati hili mnaweza mkaja kutoa taarifa, au ukiona mwenzako anafanya kitendo hicho usiache kuja kufanya nini, kumtolea taarifa.
Asante sana, ninaitwa Irene Kituu. Mimi ni mzazi, nina mtoto hapa anaitwa Joshua. Yeye ana tatizo la Down syndrome. Ninamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo aliyotupa akiwa mtoto wetu wa tano. Nimesimama hapa miongoni mwa wazazi wenzangu kutoa shukrani na pongezi sana kuacha kazi zenu. Najua mna kazi kubwa ya kujenga nchi yetu ya Tanzania na katika wajibu wa kazi iendelee. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana kwa roho ya huruma, maana mmeonyesha matendo mema. Sisi tunafikiri labda kwenye makanisa labda kuna mambo ya udiakonia peke yake ya kuonyesha matendo mema. Kumbe hata ninyi viongozi wetu wa Tanzania hii mna uwezo wa kuonyesha matendo mema. Ni kitu cha pekee sana mmekifanya. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza sana na tunazidi kuwaombea Mungu dhidi ya kazi ngumu mlio nayo kwa ajili ya kujenga jeshi letu na nchi yetu ya Tanzania. Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Tatizo kubwa limeonekana kwamba hawa watoto ni kama kuna baadhi ya vitu au baadhi ya mahitaji kwao hawastahili kwa sababu tu ya ulemavu wao. Sasa swala la chakula, vifaa vya mafunzo kwa wao wenyewe ni swala la msingi kabisa. Na kitu kingine kuongezea na hapo, kuna wengine ambao wana ulemavu wa viungo. Sasa hawa wanahitaji kitu cha ziada zaidi, usafiri wa kuweza kuwapeleka kwenye kituo cha mafunzo. Hiyo nayo imekuwa ni changamoto sana kwa watoto wenye ulemavu wa viungo. Kwa hiyo ningewasisitiza, ningewaomba watambue kwamba na wenyewe wanahitaji au wanastahili kupata mahitaji yale yale ambayo wale wengine wa kawaida wanayapata. Kwa majina naitwa Boniventura Toto. Mimi ni mkurugenzi wa kituo hiki cha Huruma.
Jembe FM 93.7.